Nimeona mtu anaitwa Rigathi Gachagua, blogger wa serikali wanalalamika tu kuhusu Gachagua, sijui Gachagua amefanya nini. Fika 2027 kuna mistakes mbili msiwahi fanya, is re-electing Ruto. Second mistake is electing Gachagua. Nimeona mtu anaitwa Rigathi Gachagua amezindua chama yake leo. Hata mimi sikuwa najua anazindua chama. Ile kitu imefanya nijue kwamba alikuwa anazindua chama. Nimeona watu wa serikali wamekasirika kwa mitandao sana. Watu wa serikali wamelipuka, wamekasirika. Hata mabloga wa serikali wale huwa wanaposti AI generated photos of fake projects wamesahau kufanya hivyo leo. Wanalalamika tu kuhusu Gachagua, sijui Gachagua amefanya nini, I don't know. Amelaunch chama leo. So imefanya watu wamekasirika, wamelipuka, wamelipuka, hata leo hawatalala. Hata leo hawatalala. But kulingana na mimi, mimi sio mfuasi wa Gachagua na mimi siwezi ingia kwa chama ya Gachagua, but ako na democratic right ya kuanzisha chama yake whether you like it or not. Watu wa mlima walifanya mistake 2022 and they have regretted. Walidandia nyumba ya mtu. Saa hizi kila mtu akuwe na nyumba yake, kila mtu mtoto acheze kwa mlango ya. Hata Waluhya tumeamua wote tunaenda DAP Kenya. Chini ya nani? Chini ya Natembeya. We have decided that. Wajaluo wakae kwa ODM. Wakalenjin wakae na UDA. Wakamba wakae na Wiper. Woria wakae na UDM. Alafu tukutanie huko mbele, tukija kwa meza tunakuja ukiwa na nyumba yako. Usifanye ile mistake watu wa mlima walifanya, kudandia nyumba ya wenyewe alafu hawezi ongea. Kwa hivyo kila mtu akae kwa nyumba yake. Na watu waache sana kulalamika, wamekasirika hii mambo ya Gachagua, wamekasirika. But ile kitu mimi nasema tu ni mambo mawili tu. 2020, 2027 ikifika, wenzangu, I have only 4 minutes. Ikifika 2027 kuna mistakes mbili msiwahi fanya. Two mistakes, suicidal mistakes, very dangerous mistakes ambazo hamfai kufanya. Mistake ya kwanza is re-electing Ruto. Very dangerous, very, very dangerous. Na uki-re-elect Ruto, ama uende Tanzania urudi 2032. Uishi Tanzania kwanza. Another second mistake is electing Gachagua. Those are the two dangerous mistakes Kenyans must never do. Very two dangerous mistakes. Because that one is a brown hyena and another one is a black hyena. Two hyenas in different colors. There is no difference between Gachagua and Ruto. They are the same. They think the same. They are, both of them are tribal. But uzuri wa Gachagua, tribalism yake anaitoa kwa mdomo. Ya Ruto ana practice. Ya Ruto ana practice. Asemi, but ana practice. Kwa sababu hii nchi imeanguka. Ona kila kitu imeanguka. Ruto ana allocate 2 billion to State House. Ile pesa inakuanga ya watoto ya mtihani yenye Uhuru aliweka, ametoa. Na yeye ni mtu wa Biblia. Hata wafuasi wake wanaamini yeye ni deputy Jesus. But ananyang'anya watoto pesa ya mtihani. Ana allocate kwa State House 2 billion pesa ya mtihani. Kila kitu imeanguka. Mpaka our last hope, our very last hope, our last hope, our last resort, Freemason imeanguka. Our last hope imeanguka. Where are we headed? Kama kitu kama Freemason inaweza anguka in any country.
Wanaabudu mashetani.
Freemason wanafungiwa mlango, hawana pesa. Wale watu ambao tunaamini hao ndio matajiri wanaweza kutuokoa, hawana pesa, hawezi lipa rent.
Sasa si ndio hiyo imeenda chini.
Our last hope, where are we headed? Everything has fallen apart. I am telling you, this country has totally collapsed. We are on the cliff. So ile mistakes nimekuambia mbili usiwahi fanya. Na kitu nataka niseme ya mwisho. Nimeona leo Mauritania wamefunga president, former president 15 years for corruption, former president. Tuombe Mungu tukivuka 2027 tuweze Mungu atuonekanie tuweze kufanya kama watu wa Mauritania. At least former president aendeko tu kwa jela for corruption hapa Kenya. Lakini President Ruto atakapoenda nyumbani after election ya 2027, Usifanye makosa ya kumuita former president. He does not deserve that. He doesn't deserve. Watoto wakikuuliza waambie hiyo miaka 5 hakukuwa na president Kenya. Asanteni na Mungu awabariki.
Acha tusikie women representative yenu.